Hali halisi hapa Benjamin Mkapa, usalama uko vizuri kweli kweli. Kufungwa utafungwa na vurugu huwezi ukaleta. Mchezo wenye hadhi ya nyota 5, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Leo tarehe 16 unaenda kushuhudia mchezo wa ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao unasubiriwa sio tu na Watanzania, Afrika Mashariki na Kati, Afrika kiujumla, lakini pia duniani kote. Wote wanasubiri mchezo huu ambao umebeba hisia kubwa kwa wapenzi wa soka kweli kweli. Namna ambavyo hali ilivyo hapa Benjamin Mkapa, mashabiki wanaendelea kusogea mdogo mdogo, lakini hali ya usalama iko juu kweli kweli, utaratibu umewekwa vizuri. Yote hii ni kuhakikisha yeyote yule ambaye atakuwa hajaridhishwa na matokeo basi hawezi kufanya jambo ambalo litaashiria uvunjifu wa amani. Shuhudia namna ambavyo hali halisi ilivyo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sostenes Ndunguru ni langu jina, nyuma ya kamera yuko Juma Koba, yuko kuhakikisha unapata picha angavu kabisa kupitia vipaza vya Rick Media. Shuhudia namna ambavyo mashabiki wanaingia hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao rekodi ambayo wanaingia nayo uwanjani leo hii Young Africans ni kupata ushindi kwenye michezo mitano mfululizo, lakini mnyama Simba anaingia akiwa na akili ya kwenda kuufuta uteja kwa wapinzani wake Young Africans. Nini ambacho kitatokea? Kaa karibu na kurasa za Rick Media upate ripoti zote kuanzia kabla na baada ya mchezo huo. Shuhudia mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia uwanjani hapa mdogo mdogo kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kama ambavyo nimekuambia, utaratibu umewekwa vizuri kweli kweli kuhakikisha kila kitu kinakaa mahala pake. Kila shabiki anapata kile ambacho anakihitaji. Askari wamekaa wako vizuri, utaratibu umepangiliwa vizuri, lakini pia mageti bado hayajafunguliwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini hii haiondoi maana ya kwamba saa 11 kamili ya leo kitaeleweka ni mnyama Simba au Young Africans, mashabiki wakiwa wanasubiri kwa hamu kweli kweli kufahamu nani atapata matokeo kwenye mchezo huo wa leo. Mchezo wa ngao ya jamii ambao unaashiria ni ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya NBC msimu 2025 2026. Mambo yako kamili, mambo yako poa kweli kweli. Twende sawa tushuhudie ripoti kutoka hapa dimba la Benjamin Mkapa. Hawa ni mashabiki ambao wanaendelea kujipatia tiketi kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo jioni ya leo. Jana ya saa 11 kamili za jioni, mchezo wa ngao ya jamii mapema. Bwana, uko vizuri?
Kama kawa fresh.
Mambo yanasemaje? Unasubiri tiketi au tiketi unayo au unasubiri mageti yafunguliwe?
Tiketi nayo. Eh, ndio.
Vipi lakini wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Simba Msimbazi.
Ni Simba.
Eh.
Vipi leo mnatoboa?
Uhakika. Eh.
Una hofu?
Hofu ya nini sasa blaza? Hofu ya nini tena? Wachezaji tunao, timu tunayo.
Nimefunga mara 5 nyinyi.
Eh? Sio swala. Na ndio maana kuna kocha atakuja na mifumo zake ili tuweze kushinda. Eh.
Bwana sawa.
Hamna noma.
Bwana, hawa ni mashabiki ambao wako hapa. Bwana vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko kabisa.
Wewe ni mnyama Young Africa?
Ah, mimi mnyama mzee.
Hapa mmekaa wanyama watupu.
Ah, yani ukiona mtu yote ana nuru usoni unajua ni mnyama. Kwa hiyo hicho hata usiulize.
Watu wapinzani washaanza kupoteza nuru.
Ah, kabisa.
Lakini hao ndio wanaingia kama wababe, nyinyi mnaingia kama underdog.
Ah, hiyo ni historia, tunazungumzia mambo ambayo yameshapita. Kwa hiyo sasa hivi tuna kila mtu ameshaona timu yake. Kwa hiyo anajua ubora wa timu yake wapi, ila mimi najiamini na timu yangu, kwa hiyo ndio maana unaona nina nuru, sina shida yoyote.
Timu yao hakukutisha juzi kwenye tamasha lao.
Hapana. Hapana. Labda wenyewe kama walitishika na tamasha langu, lakini mimi kuhusu tamasha lao hapana.
Sawa bwana, tusubiri baadaye.
Haya.
Mzee wangu kwema?
Kwema bwana, alhamdulillah.
Heshima yako. Mapema tu hapo.
Naona ni kwamba tumehudhuria washabiki pamoja na wanachama wa Yanga, ila mimi najua kwamba Yanga ni timu bingwa na sadiki na kusadikisha kwamba ni timu bingwa kabisa.
Na leo ubingwa upo.
Ubingwa tunao kwa kufuatana na kudra za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mstami mkubwa sana katika ujuzi, ni mjuzi wa kila jambo. Sitasema kama Simba wanavyodai eti wenyewe wanaamini, kwa sababu jana wamekwenda kwa mganga.
Jana
Jana angalieni katika Facebook uangalie au Instagram. Wameenda kwa mganga wakatoa chochote wakampa, bwana sisi ni Simba. Ehe. Hatutaki kupigwa tena kama tulivyozoea mara sita.
nataka kupigwa mara ya 6.
Hivyo ni kwamba nasadikisha kwamba Mwenyezi Mungu ni msami, ni mjuzi wa kila jambo. Naishia hapa hapa.
Umeongea kidogo tu, kifupi tu hapo.
Na
Umeongea kiufupi tu hapo.
kwa mtasari.
Au ni mtasari?
Basi habari kamili ni kwamba hebu tungojee matokeo, lakini mimi naamini kwamba tutapiga.
Habari kamili? Mtawapiga wale.
Si mboga yetu mboga bwana.
Bwana.
Wa haujui bwana.
Simba ni mboga yenu?
Bwana angalieni, mimi nimependa Yanga nikiwa nasoma darasa la 4.
Mwaka 1962.
Unaanza kukubali Yanga.
Nikiwa ni mwanafunzi. Na baadaye nikaanza kazi bado nikiwa mwanafunzi. Na ndio maana mnaona nimevalia Yanga. Yanga ni timu si ya kuchezea. Ile nakusadikisha muadhama wangu wewe mwandishi wa habari na mwenzako huyo.
Kwa baadaye watu wasubiri
Wasubiri, inna Allah masabirina. Mwenyezi Mungu yupo karibu na yule ambaye yuko karibu naye, ndio ni mpenzi wake huyu. Lakini kusema siwezi kusadikisha kwamba tutapiga, lakini ila kwa uwezo wake.
uwezo wa Allah.
Naam.
Subiri baadaye.
Shukrani.
Bwana uko vizuri?
Mimi niko poa, mambo vipi?
Fresh, mambo yanasemaje?
Fresh, mambo mengine.
Wewe ni mnyama au mwananchi?
Mwananchi kama kawaida.
Au unaungana na mzee?
Good.
Yeah.
There you are.
Lazima muamalize baadaye.
Niseme tu kwamba mimi Yanga yangu naielewa na naikubali. Kifupi siwezi nikamkataa mzee na lakini pia mimi naamini Yanga ni bingwa leo.
Semeni
Bila shaka.
wenda ikawa
Mimi siwezi nikasema sijui nini, sijui namtegemea sijui nani nani ni nini. Mimi Yanga bingwa leo.
anayejua ni nani? Ndio maana nimewaambia wao.
Mimi naikubali hapo mwanzo mpaka leo.
Haijalishi itakuwaje, ikuwaje. Yanga bingwa.
Na wataka leo mpaka saizi.
Yanga bingwa.
Bingwa ndio.
Bwana, hawa ni mashabiki ambao wako hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakiwa wanasubiri mageti yafunguliwe waweze kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Simba, mchezo wa ngao ya jamii. Mashabiki kama ambavyo wanashuhudia kidogo kidogo wanaanza kuingia hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo huo wa jioni ya leo. Tazama, shuhudia namna ambavyo Benjamin Mkapa imeitika.